Na nashukuru sana pote pale ulipo kwa kuendelea kutufuatilia unapompoteza mama. Chuma hunoa chuma, chuma hunoa chuma. Ni swala ambalo unaweza jitokeza wakati ambapo unampoteza mama yako mzazi, utajiuliza maswali, kunaenda aje, kunakuwa aje? Ni vitu ambavyo wakati wengine watu wanakumbana navyo, na hii wakati mwingine inakosesha watu hamasa ya kuweza kusonga mbele na kuendelea. Inaweza kukosesha watu hamasa ya wa kusonga mbele na kuweza kuendelea. Kuna wakati unafikiri kwamba maisha hayawezi kuendelea bila watu ambao unawapenda. Kwa mfano mimi nazungumzia mama yangu mzazi ya Queen Elizabeth Endesha, almaarufu General. Yaani unaangalia hivi unasema bwana, hey, unaogopa, unaogopa. Ya wakati ambapo anapitia kipindi kizito cha udhaifu wake wa kimwili, ugonjwa, tulikuwa tunaogopa sana, tunahofia maumivu ambayo alikuwa anakumbana nayo, sio mwaka mmoja, zaidi ya miaka 25 akipambana na maumivu, wakati hasa wa baridi, na tunakuwa tunajali sana, tunajali kwamba sasa tunamuombea, tunazidi kwenye magoti tukizidi kumuombea miaka hiyo ambayo Mungu atiruhusu kuweza kuona akipitia aliyo zaidi ya miaka 25 akiwa kwenye maumivu, na alikuwa mpambanaji, hakuogopa kusonga mbele katika maisha, na alikuwa na matumaini makubwa sana. Sasa tulikuwa tunamjali sana ili aendelee kuwepo nasi siku zote, lakini wakati ulifika, wakati wa kuondoka. Aliondoka bila kujali hisia zetu. Aliondoka pasipo kujali tutalia ama tutaendelea aje. Hakuondoka, aliondoka pasipo kujali hisia zetu. Ya? Hii ikanifunza sana. Ikanifunza neno moja kwamba ni sikiliza mafundisho ya baba na mama. Sikiliza mafundisho ya wazazi, nguvu ya ushauri wa nyumbani. Mwanangu, sikiliza mafundisho ya baba yako, wala usiache maagizo ya mama yako. Maagizo kwenye kitabu cha Mithali 1:8. Katika ulimwengu wa sasa unaokimbia kwa kasi kubwa, sauti nyingi zinashindana ili kuteka sikio la wanadamu. Sauti, kati ya sauti hizi kuna sauti mbili ambazo Mungu ameziweka kwa heshima na mamlaka ya kipekee. Namshukuru sana baba yangu, Mungu ampatie maisha marefu, Benjamin Endesha Senior. Nampenda sana. Yaani ushauri wake Kofi Annan kwenye generation ya kwetu. Na maandiko si tu maagizo ya kifamilia, bali ni mwaliko wa kiroho wa kufuata hekima iliyo na mizizi katika heshima na maadili ya Mungu. Na maadili ya Mungu. Msingi wa jamii imara ni familia imara. Na familia imara hujengwa na heshima ya utii. Msingi wa familia imara. Usione familia hapo imesimama ukaona kwamba ile familia unaipenda sana. Ukaona kwamba ile familia basi, hiyo familia basi ndio inafaa. Ya, kuna wengine hata wanatamani sana wawe kwenye familia fulani. Wanatamani. Kuna wengine wanatamani wawe kwenye familia fulani. Ya, kuna wengine wanatamani, wanaomba usiku na mchana wakitamani kuwa kwenye familia fulani. Ningezaliwa kwenye ile familia, hey, ile familia, hey, ya, ningekuwa kwenye ile familia, hey, ya. Kuna watu ambao wanatamani kuwa kwenye familia tofauti na familia yao. Kuna watu wanatamani. Lakini leo hii kwenye chuma hunoa chuma, Mungu anaruhusu uweze kuzaliwa kwenye familia hiyo ili uweze kuleta utukufu kwake. Mungu anaruhusu uzaliwe kwenye hiyo familia ili uweze kulete utukufu kwake. Mungu anaruhusu uzaliwe kwenye hiyo familia ambayo uko ndani ili uweze kulete utukufu kwake. Lakini kuna watu ambao huwa hawaelewi kanuni hii. Mungu anaruhusu uzaliwe kwenye hiyo familia ili ukaweze kuleta utukufu kwake. Ndio maana mimi kila wakati nawapenda wazazi wangu. Mama yangu alitangulia mbele za haki, mzee tungali naye, tunamshukuru Mungu, aishi miaka mingi mzee Benjamin Endesha Senior, ya almaarufu Kofi Annan. Tunamuombea aishi miaka mingi. Ya, a father is neither an anchor to hold a generation back or a sail to take a generation to the next level.
but a guiding light whose love shows the way for a successful generation. The heart of a father is like a masterpiece of nature. A father is someone you look up to no matter how tall you grow in various fields of your life. Unamwangalia tu baba yako, hata ukikuwa umeenda, hata umefika Ulaya, umefika ng'ambo, umefika wapi, baba yako anabakia baba yako. Unamwangalia kwa sababu he holds a masterpiece of a nature. A father is someone you look up to no matter how tall you grow in various fields of your life. A father loves is internal, just like a sun. The sun that dies, never dims, never goes out of style. A father. This is the moment I always say that I love you, my daddy, for playing that role of a father, yeah, and a mother now. You're playing two roles as a father and a mother to us. Benjamin Endecha Sr., the Kofi Annan of our generation. Baba, jina hilo baba ni jina ambalo ni la kipekee sana. Ndio mafundisho ya baba yako yanatoka kwa mama. Katika ulimwengu wa sasa unaokimbia kwa kasi, sauti nyingi zinashindana ili kuteka sikio la mwanadamu. Kati ya sauti hizi kuna sauti mbili. Hizi sauti, kuna sauti mbili ambazo Mungu ameziweka kwa heshima na mamlaka ya kipekee: sauti ya baba na sauti ya mama. Maandiko haya si tu maagizo ya kifamilia, bali roho wa kufuata hekima iliyo na mizizi katika heshima na maadili ya Mungu. Msingi wa jamii imara ni familia imara, na familia imara hujengwa na kwa heshima na utii. Wazazi maisha ya mtoto. Kumpuuza mzazi ni kukosa hekima ya Mungu mapema. Ukimpuuza tu mzazi, baba, mwelekeo na maadili, mwelekeo, ana sheria na nidhamu. Mafundisho ya baba ni dira inayomweka mtoto kwenye njia ya haki. Ukisoma kitabu cha Mithali 4:1 inasema, sikilizeni enyi watoto mafundisho ya baba, mkae tayari kupokea ufahamu. Misingi ya sahihi na jinsi ya kuishi na watu kwa hekima. Baba, baba, a father. O Mungu akailaze roho ya mama yangu Elizabeth, Queen Elizabeth Endecha General, mahala pema. Ndio maana nazungumza na wewe leo kwa sababu nimefunzwa na nimepokea maagizo. Uangalizi na ushauri wa moyo. Ana ushauri wa moyo katika Mithali. Mithali, mama kwa asili yake. Tunaona kwenye kitabu cha Mithali 31, tunaona mama akimfundisha mwanawe jinsi ya kuepuka maovu ya kushikilia na kushikilia wema. Yanapandikiza thamani ya upendo, subira na heshima kwa wengine. Yule mama kwenye maandiko ya Mithali 31, mwanawe anamzungumzia mwanawe alikuwa ni mfalme. Mwanawe alikuwa si mtoto, alikuwa ni mtu mzima, mfalme. Mafundisho ya mama ya mfalme Lemueli, maneno ya mfalme Lemueli, mausia aliyomfundishwa na mama yake. Ni nini mwanangu tena nini mwana wa tumbo langu, tena ni nini mwana wa nadhiri zangu? Usiwape wanawake nguvu zako, wala moyo wako usiwape wale wanaoharibu wafalme. Vinyo hakuwafai wafalme, hakuwafai wafalme, wala haifai wakuu waseme kiko wapi kileo, wasije wakanywa na kuisahau sheria. Amen. Mambo ya pombe sitaki kuona kwenye mji wangu. Na katika mikono yake na himaya yake hamna hata mmoja ambaye ni mlevi, hamna ambaye, kwa sababu maandiko haya aliyasoma vizuri. Mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea, kampe divai yeye aliye na uchungu nafsini. Kufumbua kinywa chako kwa ajili yake aliye bubu. Kitabu hiki cha Mithali 31:10 kinazungumzia mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana thamani yake yapita thamani ya marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hawatakosa kupata mapato. Humtendea wema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake kwa moyo wote. Anafanana na merikebu ya biashara, hulete chakula chake kutoka mbali. Haujaisha, huwapa watu wa nyumbani kwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Huangalia shamba akalinunua, ya kwa mapato ya mikono yake hupanda na mizabibu. Hujifunga nguvu viunoni na mshipi, hutia mikono yake nguvu. Huona kama bidhaa yake ina faida. Taa yake haizimiki usiku. Hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake huishika pia. Huwakunjulia maskini mikono yake, naam huwaonyoshea wahitaji mikono yake. Hawa nyumbani kwake, maana wote wa nyumbani kwake huvikwa nguo nyekundu, hujifanyia mazulia ya urembo. Hii ni biashara. Ukiangalia kutoka juu, mambo ya real estate inajipata kwenye uangalia shamba. Ukiangalia katika kule kupika, mambo ya kupika vile mapishi ni biashara. Hii ni biashara ambayo mama Lemueli anamweleza mfalme. Ya? Ni biashara. Analeta merikebu inatokezea kutoka mbali. Ya? Unapata watu wanaleta mzigo kutoka China. Unaona mtu ameleta rundo kutoka wapi? Ametoka kutoka hii ni nguvu ya hadhi ndiyo mavazi yake. Anaucheka wakati ujao. Hufumbua kinywa chake na kwa hekima, na sheria ya wema iko katika ulimi wake. Huangalia sana njia za watu wa nyumbani kwake, wala hali chakula cha uvivu. Wana heri mumewe naye umsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Eleza mwanawe. Na sikio linalosikia ni lango lililofungwa kwa baraka. Sikio lisilosikia ni lango lililofungwa kwa baraka. Ola Joseph dakobola dakobola. Yeah. Wengi hupoteza fursa ya kuzingatia sauti za mitaani kuliko za nyumbani. Kuna vitu ambavyo mimi nazidi kumsubiria Bwana akaweze kuvitenda, kwa sababu mama alizungumza, baba alisema. Kuna vitu ambavyo navisubiria, sijavisikia mitaani, nilivisikia kutoka kwa wazazi ninapokuwa. Kuna vingine ambavyo visema na mama ametangulia mbele za haki, lakini vitu vile bado vinapiga makengele kwenye akili zangu kwa sababu havilitamka. Kumfundisha mtoto wao katika kila nyanja ya maisha. Kusoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6:7.
Walifunzwa matokeo ya kupuuzia. Mithali 17 inaonya, jicho lichezalo mzazi wake na kumdhihaki mama yake, kung'ole watu kwa sababu ya kuwadharau na kuwachukia wazazi wao. Za watu kwa bakuli. Ushauri wa wazazi. Mzazi titi. Mungu alipendeza kupatikana kwenye ardhi ya leo. Wewe na kizungu yako mingi na Ulaya yako hiyo. Buku ndege anasema wazazi wafike London. Wacha wakaingie tu London. Ukiingia kwenye London yako ya maisha, usiwache wazazi wanabaki kwenye vikoroboi, wanabaki kule. Ukiingia kwenye hatima yako, ingia na Yusufu aliingia na jeshi lote la Yakobo. Na ambayo yanapendeza. Huko ninasema hapo ndio wanaenda mahali ambapo kuna rutuba, kuna utele, kuna nyasi ya kulisha ng'ombe. Pale anasema hapa watu wangu wanakaa hapa. Ni amri yenye ahadi kutoka kwenye kitabu cha Kutoka 20:12. Utii wa wazazi ni kioo wetu kwa Mungu. Tunapokubali wetu ni vyombo vya Mungu, tunafungua mlango wa baraka na maisha marefu. Hekima huanza nyumbani. Anayejua kusikiliza nyumbani ataweza kusikiliza hata sauti ya Mungu. Nyumbani. Singependa kwenda sana, ndio maana nilisema sitaki kuongea leo sana. Lakini namaliza kwenye kitabu cha Mithali 1:8, ni mwaliko wa kurudi kwenye heshima na utii wa kifamilia. Dunia inabadilika, ni kama umande wa asubuhi. Dunia inabadilika sana. Ukitazama dunia kila wakati unaamuka ukiangalia hii dunia inabadilika kila siku. Ukiamuka ni kama umande wa asubuhi. Mida ya saa 5 saa 6 pale utapata umande haupo. Hivyo hivyo ndio dunia inabadilika. Dunia imekuwa ni kigeugeu, inabadilika badilika. Na watu wako mbioni kutafuta sana mali. Wanasahau kuwalea watoto wao. Wanatafuta sana. Yaani mtu anaamuka asubuhi, anabishana kushoto kulia, amewaachia watoto pale hivyo hao, sijui mamaid ama sijui ndio nini hao wafanyakazi wajakazi, amewaachia wao ndio wanashughulika. Yeye anakuja amechoka saa 5 saa 6 ya usiku, saa 10 ametoka ameenda. Hata mtoto hawezi kumfahamu. Sasa haya maneno ni mjakazi ataweka kwenye bongo za watoto. Mithali 1:8 ni mwaliko wa kurudi kwenye heshima ya utii wa familia. Dunia inabadilika, lakini kanuni ya Mungu haibadiliki. Sikiliza, heshimu na fuata. Hapo hekima, baraka na amani vitakapokuwa sehemu ya maisha yako. Na hilo ndio chuma unaochuma.